Oa bwana mdogo. Oa wewe.
Bwana vipi?
Safi bwana.
Kwema kabisa.
Wewe mamake, yani nimekutafuta siku mbili tatu hizi sijakupata bwana.
Wewe unanitafuta kwenye vijiwe vya kahawa. Ukinitafuta mimi uje nyumbani. Unanitafuta kwenye vijiwe vya kahawa.
Sasa sikiliza mwanangu, mimi sina kazi sasa hivi mwanangu. Yaani sielewi kabisa. Sielewi. Si unajua mimi na familia alafu sasa hizi wale wamefunga. Kwa ile kazi yangu ile yani mimi. Ile ya kuzibua vyoo ile sipati.
Na ndio hapo nilikuwa nashangaa hapo. Una kazi wakati wewe ulikuwa una kazi yako ya kuzibua choo.
Umeona?
Nashangaa.
Yaani, hebu nisaidie nipate kazi mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi kazi ya kuzibua choo imekuwa kipengele kidogo.
Yaani kipengele kirefu, sio kidogo, kirefu. Watu hawaendi siku hizi.
Kweli mwezi wa Ramadhani. Sasa ndugu yangu, umekuja muda mzuri kabisa.
Swada.
Mimi nataka nikuingize.
Umesemaje?
Mimi nataka nikuingize.
Mimi naheshimika bwana wewe. Wewe unaniingizeje mimi? Na watoto wawili. Yupo Rebeka, yupo Eliza. Oh, niingize mimi na utu uzima wote huu. Vipi bwana? Kama ndivyo mimi niondoke bwana.
Tulia sasa Mwakareli. Hayo ndo masiara yako. Umeona? Wewe umekuja na mambo mazuri na mimi pia nakupa mambo mazuri. Mimi nataka nikuingize pale dukani kwa mdogo wangu pale. Uende ukafanye kazi.